Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV. Wallah, kwa mara nyingine tena watumishi wenu wa Twari Online TV tumekuja tena ndani ya kipindi chenu pendwa kabisa cha Ahlul Dufufi, na leo hii bwana wana Twari Online TV tumepata fursa ya kutembelea maeneo fulani ya Charambe huku kwa ndugu zetu Shamsu Munir Madrasa, kwa sababu tumepata kusikia taarifa nyingi ambazo zimebamba hapa ulimwenguni ndani ya Mbagala na Charambe nzima kwa ujumla, lakini pia mpaka nje ya Mbagala kwamba kuna swala la Shamsu Munir kuelekea pwani. Sisi tumeshindwa kujua bwana, hawa wana Shamsu Munir Madrasa chini ya uongozi wa Mwalimu Abedi kuna jambo gani huko pwani? Basi tumeona si vyema kuliacha hivi hivi jambo hili, tuje ndani ya Shamsu Munir Madrasa kuweza kufahamu ambayo yanawapeleka watu hawa huko ndani ya pwani siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi huu wa 8 2025. Langu jina Muungwana wake watu, na hapa pembeni yangu nipo na mwalimu wetu msemaji wetu wa Shamsu Munir Madrasa. Basi kwa uchache atajifahamisha majina yake na baadaye tutafahamu kile ambacho kinawapeleka watu hawa huko pwani. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, kwa majina tafadhali.
Kwa majina mimi naitwa Abdallah bin Muharrami almaarufu kama Doga.
Naam.
Ni msemaji wa Almadrasatu Shamsul Muniri iliyopo hapa Mbagala Charambe, mtaa wa Ikulu.
Mwalimu Doga, msemaji wa Shamsu Munir Madrasa Charambe, mtaa wa Ikulu. Sisi wana Twari Online TV tumepata taarifa mbalimbali kupitia watu mbalimbali na huko ulimwenguni kwa ujumla kuhusu nyinyi kuelekea pwani. Tunataka mtufahamishe pwani kuna nini, maana imekuwa azimio kubwa kwa watu wa Mbagala, hususan mpaka nje ya Mbagala pia, kwamba Shamsu Munir Ijumaa safari ya pwani, Shamsu Munir Ijumaa safari ya pwani. Pwani kuna nini?
Kwanza nianze na salamu za shukurani kwa shukuru ndugu zetu Almadrasatu Wadi Almuqaddasi kwa kututeua katika jambo lao, kwa maana kama kuna mtu ajui safari ya pwani na usunini ni ziara ya Almadrasatu Wadi Almuqaddasi, lakini kabla ya hiyo ziara Ijumaa kutakuwa na makaribishano.
Naam.
Kwa hivyo Wadi Almuqaddasi kwa kutumia weledi wao wametuteua sisi kuwakilisha watu wa Dufu, kuwakilisha watu wa Mbagala. Kwa hivyo inshallah katika safari tunayoenda ya pwani inahusiana na swala la jamvi kati yetu sisi na mgeni wa Wadi Almuqaddasi, na si mwingine ni Rahim Madrasa kutoka Dodoma.
Kumbe bwana, watu wa Shamsu Munir Madrasa wana safari ya kuelekea pwani kwenye jambo kubwa la Wadi Muqaddas ama Wadi Muqaddas Day. Lakini kabla ya kufikia Wadi Muqaddas Day kuna siku moja nyuma kwa ajili ya makaribishano, ndo wanakaribishwa mgeni kutokea Dodoma huko ambaye anafahamika kwa jina la Madrasati Rahim. Kwa hiyo bwana, wana Wadi Muqaddas wakaona wao bendera yao ya daa wanaipeleka kwa watu hawa wa Shamsu Munir kutokea Charambe kwa Mbiku, ndo ambao wamekabidhiwa bendera na tiketi ya kuwakaribisha watu ambao wanatokea huko Dodoma Madrasati Rahim. Je, ndugu yetu msemaji wa Shamsu Munir Madrasa, una kipi cha kutuambia sisi wana Twari Online TV na pia wale ambao wanafuatilia Twari Online TV muda huu katika kipindi pendwa cha Ahlul Dufufi, kwamba kipi ambacho kinaleta mvuto ama mnaweza kuwashawishi na Ahlul Dufufi na watu wengine ambao wanatufuatilia hivi sasa, kwamba kwa maana washawishike kuja ndani ya viwanja vya Wadi Muqaddas siku hiyo, siku ya jambo, kuja kufuatilia kile ambacho mmewaandalia. Ni nini kinakuwa ni kishawishi kwenu nyinyi?
Sisi bwana, kama Almadrasatu Shamsul Munir, kwanza mimi kama msemaji wa Almadrasatu Shamsul Munir niweke wazi, katika miongoni mwa vitu ambavyo mimi nikivisikia huwa vinaniumiza kichwa na kunikera ni kusikia kwamba Mbagala hakuna dufu. Hii kauli leo na kesho huwa inatafuna nafsi yangu, kwa sababu mtu popote alipo atasema Mbagala hakuna dufu, wakati mimi kila siku nakaa kwenye jamvi. Sawa, ndio unaweza ukawa unakaa kwenye jamvi kwa lengo la kupiga dufu, lakini watu wengine wasielewe kwamba unachokifanya ni kitu gani. Lakini mimi ni mmoja wa wapingaji wanaopinga kusema kwamba Mbagala hakuna dufu,
Kwa maana Mbagala dufu lipo.
Na katika hilo bado naendelea katika hilo ambalo wanasema kwamba Mbagala hakuna dufu, tumejichagua sisi au tumeteuliwa sisi na Wadi Almuqaddasi katika makaribishano, lakini tunawaahidi katika makaribishano hayo kila mmoja aje, na ikiwezekana watu wa Mbagala wote tukusanyike pale, ili mradi tuoneshe watu wengine kwamba Mbagala dufu lipo na Shamsi Muniri tunapiga hilo dufu.
Maandalizi yapoje kwenu nyinyi na Shamsu Munir kuelekea siku hiyo ambayo mnaenda kuwakaribisha wageni kutoka Dodoma?
Maandalizi ya jamvi ni tofauti na ziara, lakini maandalizi ni maandalizi. Sisi kama Shamsul Munir tumejiandaa vizuri, hata kama hilo jamvi lingekuwa ndo siku ya leo hii ambayo tunafanya Mahojiano haya ingekuwa kwetu liko sawa tu. Kwa hivyo sisi katika upande wa maandalizi tumemaliza, tunachosubiri hapa ni muda sana wakati kwa ajili ya kwenda kuifanya shughuli hiyo.
Mnatuahidi nini sisi wapenzi wa burudani hii ya dufu Ahlul Dufufi na Twari Online TV kwa ujumla, mnatuahidi nini kupitia jamvi hili?
Ahadi ni deni, lakini deni hilo tumebebeshwa sisi Shamsul Munir, lakini katika kulitatua hilo deni tunaomba mtu aje afike pale, asiwe tu mtu wa kukaa labda katika mtandao namna gani vipi akawa anasimuliwa, japo sio mbaya kama uko mbali, lakini kama upo karibu sogea pale, ili mradi wewe mwenyewe ujionee kwamba anachokisema msemaji Doga kwamba Mbagala kuna dufu, je, ni kweli dufu lipo au la? Kwa hiyo kikubwa sisi kama Shamsul Munir tunajiamini na tunawaomba ndugu zetu wa Mbagala, hususan watu wa Mbagala, kila mtu tunamuomba pale katika jamvi hilo asogee, hususan watu wa Mbagala kwa ajili ya kusapotiana kwa namna moja au nyingine, ili mradi tuwadhihirishie watu kwamba Mbagala dufu lipo na Shamsul Munir wanaenda kukana Rahimu ya Dodoma, na kila mmoja atafurahi kupitia jamvi hilo.
Ukiangalia Mbagala, lakini nje ya Mbagala kuna madrasa nyingi tena tofauti tofauti. Ni kwa nini Wadi Muqaddas wameamua kuwabebesha nyinyi tiketi na ile sababu ama ile zima ya kuwakaribisha watu hawa ama wageni hawa kutokea Dodoma, kwa nini imekuwa Shamsul Munir?
Ndio maana nilitanguliza shukurani za dhati kwa uongozi wa Wadi Al-Muqaddas, kwa sababu mimi naamini Mbagala dufu lipo na wanaopiga dufu Mbagala wengi, na sio Mbagala tu, Wadi wanajuana na watu mpaka Mtoni, Magomeni, wapi, na wote wanapiga dufu vizuri, lakini mpaka wameamua kutuchagua sisi Shamsul Munir ni kama ametutunuku tu katika jambo hili, na tunuku yao sisi tumeipokea na tunaahidi hatutawaangusha katika jambo hili. Na niwaambie tu ndugu zangu watu wa Mbagala kwamba kuchaguliwa Shamsul Munir sio kwa sababu anajua sana, sio kwa sababu anajua kuliko mtu yoyote aliyoko huku Mbagala au popote, lakini kwa sababu tu Wadi wameamua safari hii mgeni wetu atawakilishwa, atakaribishwa na Shamsul Munir kutoka Mbagala Charambe kwa Mbiku. Kwa hivyo wasijisikie unyonge, kwa sababu tukienda sisi tunatokea Mbagala kwa Mbiku sawa na aloenda labda akatokea Mbagala Kiburugwa, Nzasa, popote alipo. Kwa hivyo wito wetu sisi kwa watu wote wa Mbagala, hii ni zamu yetu sasa hivi kuwadhihirishia watu kwamba Mbagala dufu lipo inshallah, na bado naendelea kutoa shukurani kwa Wadi Al-Muqaddas kututeua safari hii. Naamini kupitia jambo la hili basi inawezekana tukateuliwa sehemu nyingine, na kama ilivyo ada sisi tumechagua kuiwakilisha Mbagala. Tunajua kwamba Mbagala wako watu wengi ambao wanajua, lakini sisi kwa sababu tumechaguliwa kuiwakilisha Mbagala na sisi wenyewe tumeamua kuchagua kuiwakilisha Mbagala. Inshallah tukutane Pwani.
Kauli mbiu ya Shams Munir kwa ujumla na watu wake wa karibu kuelekea katika jambo hili la kuwakaribisha wageni ni kauli gani ama kauli ipi ama azimio gani tumelishikilia sisi wana Shams Munir?
Kubwa ni kwamba kuwathibitishia tu watu kwamba Mbagala dufu lipo na Shamsul Munir amechagua kulithibitisha hilo katika siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi huu wa 8 Mwandege Pwani.
Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV na mfuatiliaji wa Twari Online TV ndani ya kipindi pendwa kabisa cha Ahlul Dufufi, bwana wana Shams Munir wanasema bwana Mbagala dufu lipo, na ukitaka kudhihirisha hilo ama kulifahamu hilo basi tukutane Pwani siku ya Ijumaa sawa na tarehe 29 mwezi huu wa 8 2025. Mbagala dufu lipo, inshallah tukutane Pwani. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.